Ongea bwana, ama wewe ni wakashagwa
Order, order members. Watu
Asante, asante Bwana Spika. I'll be very brief ndo mwenzangu pia apate nafasi ya kuongea. But I've never believed that William Ruto deserves a second term. Because for the last 3 years yenye ameserve, Bwana Speaker, not even a single thing yenye inafaa ifanyike imefanyika hii nchi.
Kweli.
Na nimesikia, Bwana Speaker,
Sikia msomi.
a good friend of mine hapa anasema that William Ruto is bringing people together.
Sikia msomi.
What do we benefit by bringing people together and killing our youth?
Msomi wa jaba.
We must not give William Ruto a chance, actually a second time, to kill our children, Bwana Speaker. Na huwezi sema, Bwana Speaker, that nchi itaendelea kama hii nchi haiwezi angalia upande wa masomo.
Mr. Speaker, mtu one time arudi huko, arudi huko.
Rudi huko, huyo peleka huko. Wewe kula mguka huko wewe, Wajaluo kula mguka bwana.
Nimesema hata mnatembea na jaba na njugu.
Majaba peleka huko.
Asante Bwana Spika.
Members.
Si amesoma. Anasema anatembea na njugu na jaba.
Anayonembea na jaba hapa ni wanta.
Bana, members, hebu sikizeni hii.
Wasikuje huku, wakae huko.
Oya, oya.
Wakule mguka huko.
Very, very important. Bana, kwa hii bunge kila mtu ako equal. Hakuna mtu amesoma na mtu hajasoma. Kama ni hivyo, tungekuwa na bunge watu wamesoma na bunge yenye watu hawajasoma. But because tuko pamoja, wacheni tuheshimiane. Proceed.
Asante Bwana Spika. Kwa nchi moja hatuwezi kuwa tunaongelea masomo yenye walimu wanagoma kila wakati, Bwana Spika. And at the same time unapata madaktari wanagoma. Then what exactly is this president doing for that so that we give him a second chance, Bwana Speaker?
There's nothing he's doing.
But I want to tell you this. Kitu moja nakubaliana na hawa one, two term, Bwana Speaker, ni moja. And I want my colleagues in one term to listen to this. We must never replace William Ruto by Rigathi Gachagua.
Correct.
We must never replace William Ruto by these characters we've seen in government since we were born mpaka sahii wako kwa serikali, Bwana Speaker. We must make the right decision for the first time. Ndio hii vitu tumekuwa tukiongelea since independence bado tunaongelea sasa hivi, Bwana Speaker. And one thing yenye wanafaa wajue hao watu wa two term is that the weakest candidate, the most unpopular candidate with a good name is the one going to take William Ruto home. And we are not in the business of people teaming up na hawa wenye wanatuambia ya kwamba watu wanakuja pamoja, they don't even get a fruit of kukuja pamoja, Bwana Speaker. And.
Wacha president aongee.
Hata sisi tuliwacha, hata sisi tuliwacha.